Hello ndugu mtazamaji wa AWUUTV na mfuatiliaji, nikualike tena katika siku ya nne ambapo tuna somo linalosema sio kila elimu hufaa. Kumbuka ni mfululizo wa masomo ya mwezi mzima ya kupambana dhidi ya umaskini. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kupata taarifa kila somo linapotoka. Lakini usiache kushare ili watu wengine pia wanufaike kwa maarifa haya. Na kumbuka pia kulike na kukomenti. Karibu tuwe pamoja. Hii ni AWUUTV. Somo la leo linasema sio kila elimu hufaa. Kuna elimu ya kweli lakini pia elimu ya uongo duniani. Kuna elimu sahihi lakini pia elimu isiyo sahihi duniani. Hata hivyo, zote zinafundishwa katika shule, vyuo na sehemu mbalimbali. Mfano, katika mapambano dhidi ya umaskini utawasikia wengine wakiamini katika ushirikina, wizi na udanganyifu. Lakini wengine wanaamini kinyume kabisa. Mfano, kufanya kazi, kuutumia wakati kwa busara, kumtegemea Mungu, kuwekeza na kadhalika. Hata hivyo, kile mtu anachoamini ni matokeo tu ya elimu aliyokutana nayo, kuipokea na ikakaa akilini mwake, hata kutengeneza msingi wa imani, tabia, matendo, falsafa na mazoea yake. Hivyo tunahitaji kuwa makini katika kutafuta na kuyapiga mapambano yenye ushindi dhidi ya umaskini. Ndiyo, iwapo tunapambana ili kuondokana na umaskini au kuondoa umaskini katika jamii zetu, wizi hauwezi kuwa njia sahihi wala salama ya kuleta ushindi katika mapambano haya kwa kila mwanajamii. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mwanajamii mmoja akimwibia mwanajamii mwingine, ni kweli kuwa anaweza akawa na mali na hivyo kujiondoa kwenye umaskini. Lakini kwa tendo lake hilo la wizi, wenzake aliowaibia watadumu kuwa maskini. Tena mbali na hilo, hilo sio tendo la haki. Hivyo mali hiyo ya wizi inaweza isiwe mali yenye kuleta furaha zaidi, inaweza tu kuleta hatia na taabu za moyoni na maishani kwa ujumla. Basi ni muhimu kupata elimu sahihi na ya kweli itakayotufanikisha katika mapambano haya ya umaskini na maadui wenzake. Basi unahitaji uchaguzi makini katika kuchagua elimu ambayo utaipata maishani. Elimu unayoipata ndiyo hiyo hiyo itakayokutoka. Ukipata elimu mbaya, kuna asilimia kubwa sana za kuidhihirisha hiyo elimu mbaya. Heri mtu mzima ambaye anajua kutofautisha kati ya mema na mabaya, naye aweza kupima na kuchagua kile cha kuzingatia. Lakini mtoto hawezi hilo na wala hafahamu hilo. Elimu atakayoipata yeye ataiona kuwa ni sahihi, na kama watu hawatamuwahi na kama msaada utakuja kwake mapema, elimu hiyo ndiyo atakayoidhihirisha maishani mwake na matokeo yake yataendana sawa na elimu hiyo hata atakapokuwa mtu mzima. Hivyo ninapozungumzia hivi, ninaomba wazazi, walezi, walimu na waangalizi wawe mawakala wa kuwalinda watoto dhidi ya elimu mbovu na chafu ambazo waweza kuzipata ama pengine wako katika hatari ya kuzipata. Sio tu kuwa hatari iko kwa watoto, bali pia kwa watu wazima, kwani mawakala wa elimu chafu na isiyo sahihi huja wakiwa wamejipanga kwa namna ambayo huwa ni rahisi sana kwa mtu kuuamini uongo kama ndio ukweli. Basi tunahitaji kupata elimu sahihi na ya kweli. Lakini hiyo inapatikana wapi? Je, iko kwenye chanzo gani? Akina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa utumwani Babeli walifundishwa elimu ya Wakaldayo kutokana na agizo la mfalme. Danieli 1 fungu la 4. Hivyo kama ilivyo lugha ya Kikaldayo, walifundishwa elimu ya Kikaldayo. Hata hivyo, elimu hii haikuwa na msaada maishani mwao, kwani iliwaongoza watu nje ya Mungu aliyeumba dunia na mbingu, na tena nje ya amri za Mungu. Kwa sababu hiyo, vijana hawa hawakuizingatia wala kuiruhusu ibadili elimu zao kuhusu Mungu wa kweli. Na kwa sababu waliizingatia elimu ya Mungu, ilileta matokeo sahihi na kuwafanya kuwa watu sahihi sana. Elimu iliyowaongoza kwa Mungu iliwaongoza mahali sahihi penye ufumbuzi na utatuzi kwa haja na changamoto za mji ule wa Babeli. Naam, mfalme alipoota ndoto, waganga, wachawi, wanajimu, wasihiri na Wakaldayo hawakuweza kuifumbua, bali Danieli na wenzake kwa kumwendea Mungu, Mungu aliwafunulia ndoto. Ilipokuja suala la watu kuabudu sanamu aliyoisimamisha mfalme, vijana wale hawakuwa tayari, kwa sababu ni Mungu peke yake astahilie kuabudiwa. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Ufunuo 4:11. Hivyo elimu sahihi na ya kweli ni ile ambayo inatuongoza katika kumheshimu Mungu maishani na kuishi kwa kufuata amri na taratibu zake.
Yoyote inayofanya kinyume na hapo haina haja ya kuvumiliwa, hata kama inaleta mafanikio na ushindi katika mapambano dhidi ya umaskini. Naam, kumbuka tu kuwa elimu sahihi inatusaidia kuona ni kwa namna gani tutafanikiwa kwa utukufu wa Mungu bila kuwaumiza wala kuwadhuru wanadamu wenzetu. Elimu yoyote isiyotuongoza kumheshimu Mungu, badala yake kukanyaga maagizo ya Mungu na kuwaumiza wanadamu wenzetu, sio sahihi. Tunapaswa kuiacha mara moja. Hii ni AWUUTV. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema pia.